Wanachangamwe hoye! Mambo? Hamjambo? Ama kweli siku nzuri leo, sura za tabasamu, watu wana furaha. Mwenyezi Mungu awajalie mujae na furaha hii hii leo na kesho, na Mwenyezi Mungu atujalie. Wengine wanaona ya kwa tuko katika mambo ya mwaka 2027. Sisi tunawaambia hata hatulengi mwaka 2027, tunalenga mwaka 2032. Hii 27 Mwenyezi Mungu akitujalia tushapita tu, sio? Sasa mimi nimesikia mambo kadhaa hapa na ningependa kuweza kuyaelezea yote. Hii shule iliyoko hapa mbele ECD, nimesikia yale mambo yaliyoko, na Emily na Farah, fanyeni mpango kuanzia Jumatatu waje wale watu kuangalia hiyo shida ambayo iliyoko, ili watoto waweze kutumia hizo choo vile inavyohitajika. Si ni sawa hiyo? Nimesikia mambo ya insecurity. Dan, thank you for being here. Utafanya mpangilio na ukuta ni kidogo tu, yule contractor akiweka, you will make a decision whether tutaweka mataa ama tutaweka floodlight hapa, whatever engineers vile watasema, na hiyo ilobaki ni ukuta kidogo. I can see it's a very very short distance, iweze kuwekwa hiyo ukuta tuweze kumaliza na hii maneno ya hapa. Emily, you will pass the message to the CEC for Finance. Nimeangalia hii mast iliyoko hapa. Actually, the truth of the matter, kuna deni hao hata hawajalipa. So it is not even an issue of whether they are paying. So what you do is ile arrears pia walipo hiyo shule. Haya mambo mengine ni mambo madogo madogo that can easily be done. I'm sure Ogutu you'll be able to spearhead vile unavyotetea watu wako kawaida. Hata I'm sure hii pia utaweza kuhakikisha the CEC for Finance aweze kumaliza haya maneno. Nimesikia mambo Hosana analia wivu. Ha? Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo kuhusiana na wivu. Wivu utakuja kukukondesha bure na tukupenda hivi hivi ukiwa kidogo, lakini mimi nataka kumpatia uhakikisho. Tuko na shida na yule contractor anataka kulipwa na hajamaliza, hajaendelea, lakini nimemwambia CEC wa finance akae na contractor pamoja na department ya education. Hatutaki kulipa ije kuleta tatizo baadaye, na ningeomba katika kila kikao ambao wanafaa kukaa wiki hii kuelewana, hata wewe pia as the MCA for that area you have a right kuweza kukaa mkubaliane, pesa yake iko tayari, lakini ni lazima aweze kumaliza ile kazi ambayo kwamba ameweza kupatiwa, kwa sababu alilipwa pesa kadhaa na sivyo makubaliano yalivyokuwa. Na hii pesa ni pesa ya umma, lazima tuweze kuangalia pesa yenu, sio isiweze kutumika kiholela. So please sit down with the CEC. He's aware we had a meeting juzi na wanafanya mpangilio. Na nimemsikia Fadhili akizungumza habari ya village administrators, amewalenga wazee wetu hapa, sio? The village administrative unit bill imemalizwa na itaenda public participation, iende assembly. I have faith in the assembly, wataweza kumaliza kupitisha hii sheria haraka haraka, na wakimaliza kupitisha hii sheria, panapo majaliwa, tuweze kuanza kuwa na village units, tuwe Mombasa, sio katika ward peke yake, lakini tunaenda mpaka katika maeneo ya mitaa. Hapo mpaka sasa si tumeweza kumalizana hiyo maneno yote ambayo kwamba imeweza kuulizwa, sio? Sasa naomba sauti yangu iweze kusikika kwa sababu Mombasa ni kubwa. Wana Mombasa wasidhanie ya kuwa programu hii imewalenga Watu wa National Housing Changamwe peke yake, lakini ni lazima tuweze kuanza pahali ili kuweza kufika katika maeneo mengine, si ni sawa namna hiyo? Hii program itaendelea na ifike katika Mombasa nzima. Kile ambacho kwamba tunafanya, zile mita za zamani ambazo zilikuwa zikifika pale, nyingine zina kutu, nyingine unasikia ya kuwa ile mita unapatiwa bill that is an assumption, yani unaangaliwa, unaambiwa ya kwa wewe vile ulivyo ulitumia pesa kadhaa, yote yatakuwa hakuna tena. Sasa utalipa vile ambavyo kwamba unatumia, na hata haina haja tena mambo ya sijui kupiga foleni, sijui kufanya nini. Ukilipa unalipa kupitia kwa simu yako, na ukishamaliza kulipa automatically inaweza kufunguka na maji yaweze kuingia katika majumba yenu. So I want to assure, hii tumeanza tu, lakini hii itaendelea katika eneo la Mombasa nzima. Na hapa tukiweza kuanza, tumeanza immediately na kubadilisha mita 400 na kuweza kuweka nyingine 800, na panapo majaliwa mita zote 28,000 katika Mombasa zibadilishwe, na mpangilio ulioko katika muda wa mwaka mmoja kuanzia 28,000 tuweze kufika watu 40,000 ambao wataweza kuwa ni wenye kutumia hizi smart meter. Faida ya kuweka hii smart meter, naomba watu wa Mombasa watuelewe. Mombasa hatuna maji ambayo kwamba yanaweza kutumika. Tumezingirwa na bahari. Hata tumefanya mpangilio tukaweza kujaribu kuadvertise, kuwaambia wale waeka hazina, kuwaambia ya kwa maji ya bahari, je, tuangalie njia watu waweze kuyabadilisha yawe ni kutoka bahari yaweze kutumika, na hatukupata yule ambaye kwamba atatupatia mwelekeo wa kisawasawa. Tunajaribu tena kuweza kuwatafuta, kando na yale ambayo kwamba kila mmoja anaongea katika majukwaa, lakini ni lazima tuweze kufuata sheria na tuweze kujua vile tutakavyofanya. So hii mpangilio ambao tunaweka sisi ni wale watapeli, wale wenye kuiba maji, wale wenye kuangalia zile pipe kubwa, kisha anachukua zile pipe kubwa na kwenda kupeleka katika makioski zake akiuza maji kwa bei ya ghali. Hizi mita, kutakuwa na mita ambao kwamba zitakuwa ziko katika main pipe. Tukiona diversion yoyote, ofisi inapatiwa notification ya kwa maji hapa hayafiki pale yanapokwenda, yanaenda kwengine. Kisha pia vile vile hii itakuwa na njia ya kisawa, badili kuanza kuongea lugha ya kwa wewe ulitumia hivi ama ulitumia hivi, itakuwa na accurate billing ili haki yenu iweze kuangaliwa na tuweze kujua. Tatu, kama kuna matone ya maji yanaweza kutoka katika eneo lolote, pipe imeweza kupasuka, sijui contractor amejenga barabara, pipe ikaweza kupasuka, hii itaweza kuonesha wazi ya kwa maji yanayofaa kufika ni asilimia kadhaa, yalofika ni asilimia kadhaa. Kwa hivyo katika pipe fulani kuna ile ambayo kwamba kuna leakage katika maeneo yale. Na pia hii itaweza kutusaidia kuweza kuongea MOWASCO wazungumze na wale wateja wao bila kusema ya kwa unajua zamani ilikuwa lazima yule mwenye kusoma mita ndiye anayejulikana, huyu ndio mambo zote, lakini sasa hivi kwa kujua ile mita yako itakuwa una njia ya kuweza kuelectronically kwa simu yako kuweza kuwasiliana na MOWASCO wa kuweze kuelezea. Pia tutakuwa na njia ya kuweza kupanga ya kwa eneo fulani wanatumia maji zaidi kuliko eneo jingine. Kwa hivyo lile eneo lenye kutumia maji zaidi wapate maji zaidi, wale wenye kutumia maji kidogo maji yatakuwa ni yenye kwenda katika maeneo ile ni maji kidogo zaidi. Si ni sawa namna hiyo? Kwa hivyo mimi nipeni nafasi nisizungumze zaidi ya hapo, lakini mimi nataka kuambia hii siasa ya Kenya inavyoenda.
Mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nikachaguliwa nikawa mbunge wa Mvita kwa muda wa miaka 10. Baada hapo Mwenyezi Mungu akanijalia nyinyi kura zenu zikanijalia nikawa gavana wa jimbo la Mombasa, kaunti ya Mombasa. Kisha Mwenyezi Mungu, unajua Mungu akipiga tochi yake, hata ukaja na mshumaa wako wewe ukajaribu vipi, hakuna lolote utakalolifanya. Ya Mungu ni Mungu, na uongozi watoka kwa ile siku Mwenyezi Mungu atasema kwa Abdulswamad sasa tosha, ndo ile siku ambapo kwamba, lakini wewe ukija na kitochi chako na mimi nimepigwa mulika mwizi ya Mwenyezi Mungu, hata ukafanya vipi haiwezi. Kisha mimi Mwenyezi Mungu sasa akanijalia akaniambia, kwa wewe sasa utakuwa deputy party leader wa chama cha ODM. Na msimamo wetu, nisikieni niwaambie tena kwa makini, sisi tulipeleka maplayer wetu kwa sababu timu ilikuwa inaangusha Kenya ile upande mwingine. Kenya ilikuwa inaanguka, watu walikuwa hawajijui kwenda hivi ama kwenda hivi. Tukawapatia maplayer wetu, isionekane ya kwa tumewapatia maplayer wakadhania ya kwa tumeingia kichwa kichwa katika timu yao. Jazi yetu bado iko na jazi yetu ni OD. Sijasikia bado. Jazi yetu ni O. Sasa kwa wale wengine wenye kudhania vingine, hata hii baba kuwa katika African Union ingelikuwa ni aibu kwanza kwa serikali yenyewe ya Kenya, ingelikuwa Kenya yenyewe haikuweza kumnominate yeye ya kwa yeye aende kupigania katika African Union, kwa sababu sote tunajua wazi katika Afrika yule mwenye kustahiki ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo let us not confuse matters. Tusijaribu, kwa sababu nimeona kwengine watu walifanya mikutano wakasema ya kwa sijui mzee ameingia, hakuna chochote. Mimi naongea kama deputy party leader wa chama na ninasema ya kwa we are firm within ODM. Hayo mambo ya mwaka 2027 kwanza hata tela haitofika hapo. Sisi tunasema tunangojea hizi by election ambazo kwamba zilioko. Nimeambiwa kutakuwa na by election nyingine ambayo kwamba iko kule sehemu ya Nyanza. Kutakuwa na by election nyingine sehemu ya North Eastern. Tutakuwa na by election nyingine sehemu ya Magarini. Our stand is simple. Hizo viti ni za ODM. Kama mnataka kuja kwa amani, njooni kwa amani, mtuachie viti vyetu. Lakini kama mnataka kuja kichwa kichwa, tuko tayari na mujue ya kwa ground iko na OD. Wangapi wanakubaliana na mimi maneno hayo? Si ni sawa namna hiyo? Kwa hayo mengi, mimi ni kuchukua tena fursa. I want to thank the members of the County Assembly. You are doing a marvelous job. Tunasaidiana, haya mambo yote yasingewezekana bila support yenu. I want to profusely thank the, acha nianze na Mowasco team. Team ya Mowasco sijui wako wapi wengine. Nimeona wengine, kuna mmoja pale aliniona nashika spana akaona nitamuiba kazi. I'm confident being governor, ile ya spana nitakuachia. I want to thank the department. Dadangu hapa Celine, we chose her not for any other reason but because of her capacity. Ameweza kufanya na ataweza kufanya, na ngojea gazettement yake ikifanywa, wakae chini na Mowasco na waziri waweze kuifanya hii kazi kisawasawa. My sister Amina, thank you for your kind words. Najua we have the World Mental Health Day coming soon and the departments zote zilizokuwa hapa ma CC, asanteni sana. Najua tuko na sehemu nyingine tunaokwenda kuhusiana na mambo ya uchumi sawa, samawati.
Hiyo bill kidogo wako nayo, wakuondolee hiyo ya
Nimesikia Ogutu yawa. Nimemsikia Ogutu hapa amekuja kuninong'onezea na akaniambia, gavana, sasa zile deni ziende. How much money is it? Huh?
Close to around 10 million shillings, the whole of Changamwe side, specifically around 4 million shillings.
I know, But is it possible to get that money back?
If we pronounce any waiver here, it has to cut across.
Instruct the board to
Aye. Celine, I know you are yet to be gazetted, lakini one of the task ambao kwamba tutakuomba ukae chini na timu yako muangalie hawa watu wetu hawa, hizi bilibili za zamani, pengine kulikuwa kuna hapa na pale shaghla baghla ilifanyika, sio? Tuangalie na jicho la huruma, kwa sababu ni afadhali kuweza kupokea za sasa kuliko kupata shida na kupokea zile za zamani, ikawa sasa ni shida ya kupokea za sasa na za zamani. Lakini tukubaliane ya kwa za sasa, unajua sasa hii utakuwa ni mambo ni electronic, kwa hivyo hulipi, maji hayaingii. Kwa hivyo haya mengine, na ikiwa siku credit imeisha, namba ya Ogutu nitawapatia. Si ni sawa namna hiyo? Munayo? Munao namba yake, sio? Kwa hivyo board watakaa chini kuweza kuangalia haya mambo ambayo kwamba tuweze kuwasaidia watu wetu. We would rather have a steady bank balance than to have a bank balance that shows that there's so much and that money is not coming in. Start afresh with people, tuangalie jinsi ya kuweza kuwasaidia watu wetu. Si ni sawa namna hiyo? Thank you very much, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri. Asanteni sana.